Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia ni wawakilishi pekee katika michuano ya mabingwa barani Afrika kutokea hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club. Bwana, leo walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akiwa anauongoza kabisa mkutano huo vyema kwa ajili ya kuzungumzia mchezo ambao unafuata baada ya ushindi wa goli 1-0 kule Kongo dhidi ya AS Vita na kujinyakulia alama tatu muhimu. Sasa wanaelekea katika mchezo mwingine mgumu ambapo Al Ahly washindi watatu katika michuano ya FIFA Club World Cup, hawa watatua nchini mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanakuja kusakata kabumbu na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika mchezo mwingine wa raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League. Sasa Haji Manara amezungumza mengi katika press conference hiyo kuelekea katika mchezo huo, lakini pia amezungumza rekodi tofauti tofauti ambazo pia Al Ahly wamefanya, ikiwemo pia ile FIFA Club World Cup wameshika nafasi ya tatu, lakini pia tuliona juzi kati hapa wamesakata kabumbu na Bayern Munich na kupigwa bao 2-0, na pia wamejidhihirishia kwamba wao si watu wa mchezo mchezo. Al Ahly tunaifahamu kwa Afrika ni klabu kubwa na ina rekodi tofauti tofauti pia katika hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Haji Manara amezungumza kwamba mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati yetu Simba na Al Ahly kutoka nchini Misri itapigwa saa 10 jioni siku ya Jumanne Februari 23 mwaka 2021. Ni mechi kubwa sana kwa Simba, Tanzania na Afrika Mashariki. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Kwa hiyo amewafahamisha kwamba mchezo huo utapigika siku ya Jumanne Februari 23 majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini pia amesema mabingwa wa Afrika ambao wametoka kushiriki ubingwa wa dunia wamefanikiwa kushika nafasi ya tatu na watakuwa nchini kuwakabili mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki. Rekodi hizo zitaufanya mchezo kuwa wa kipekee. Bwana, umemwelewa Haji Manara uzuri hapo, kile ambacho nilikuwa nimetoka kukwambia kwamba mabingwa Afrika ambao wametoka kushiriki ubingwa wa dunia, naizungumzia FIFA Club World Cup ambapo walipigwa kwenye nusu finali na Bayern Munich bao 2-0, lakini Bayern alifanikiwa kuingia finali na kunyakua kombe hilo la FIFA Club World Cup. Lakini pia tulikuja kushuhudia baadaye kwenye nafasi ya mshindi wa tatu Al Ahly iliweza kushinda na kunyakua nafasi ya tatu kwenye ubingwa huo wa dunia. Kwa hiyo Manara amesema hao mabingwa watawakabiliana na mabingwa mara nyingi zaidi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo rekodi hizo pia ambazo wameweka Al Ahly na Simba zitaufanya mchezo huo kuwa wa kipekee zaidi. Msemaji wa klabu ya Simba ametanabaisha hayo, lakini pia ameenda kuzungumza kuhusiana na vitu tofauti tofauti ikiwemo pia mambo ya yes we can, moja kati ya slogan ambayo pia Simba wanaitumia sana. Haji Manara amesema kwamba mara ya mwisho tulikutana hapa Dar, tukawafunga goli 1-0. Kama una kumbukumbu nzuri, kunako dakika ya 65 MK14 Machine Meddie Kagere ndio aliweza kuipatia Simba goli la kuongoza na goli la kipekee ambalo lilisalia mpaka dakika za 90 ambapo Simba ilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Ahly katika uwanja wa Taifa. Kama una kumbukumbu nzuri, uwanja mzima ulitapakaa red. Kwa hiyo amesema kwamba kwenye mechi tuliyosema yes we can na tukaweza, Al Ahly mara zote tukicheza Tanzania tunawafunga. Haji Manara ameendelea pia kutilia msisitizo kuhusu ile neno ambalo pia wanalitumia Simba, yes we can, ni slogan ambayo Simba wanaitumia na kwenye kuhakikisha wanaipromote kwa ukubwa zaidi, basi wanapata ushindi. Lakini pia rekodi zinasema kwamba Al Ahly akija nchini bwana, mara nyingi sana anakuwa anapoteza mchezo dhidi ya Simba. Lakini pia performance ya Simba ikiwa nyumbani imekuwa ni ya tofauti sana mwanamichezo, kwa sababu inakuwa inaonyesha mpira wa tofauti sana, tofauti na ikiwa ugenini, ukizingatia kwamba hii ni michuano mikubwa. Kwa hiyo pia Simba ikifanikiwa kushinda mchezo huu, basi moja kwa moja watakuwa na alama 6 na watakuwa hapo katika nafasi nzuri sana na kuendelea pia kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua ambayo inafuata. Hii ni hatua ya makundi na ni hatua ngumu sana, ukizingatia pia wao wapo kwenye kundi gumu sana, wapo na kina TP Mazembe, wapo na watu kama kina Al Ahly, kina AS Vita. Kwa hiyo ni kundi gumu sana hili mwanamichezo. Lakini pia Haji Manara ameendelea bwana kuzungumza na kusema kwamba tunao uwezo wa kuwafunga tena, Tunao uwezo wa kushinda mechi hiyo. Dhamira hiyo ipo kwa kila mwana Simba, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki wote. Manara ameendelea kutilia msisitizo kwamba uwezo wa kuwafunga Al Ahly, mabingwa wa Misri, mabingwa wa Afrika, wanao. Kwa hiyo hilo ni jambo la wanasimba wote, ni jambo la mashabiki, ni jambo la benchi la ufundi, wote wakiamua wana uwezo wa kuwafunga Al Ahly. Na ameendelea kusema kwamba Al Ahly sio timu nyepesi. Tunaposema tunaweza kuwafunga, tunajua ukubwa wao, lakini Simba hupenda mechi kubwa kama hizi. Najua bwana Manara kizungumza ya kwake bwana kwamba Simba wanapenda mechi kubwa kama hizi kwa ajili ya kujidhihirisha kwamba wao ni mabingwa wa nchi, lakini pia kujidhihirisha kwamba wao wanaziweza hizo mechi kubwa. Ndio maana Manara amesema Simba hupenda mechi kubwa kubwa kama hizo. Kwa hiyo Al Ahly sio timu nyepesi, na wanaposema wanaweza, basi ujue wanaweza kufunga Al Ahly kutokana na ukubwa pia wa Simba na ukubwa wa Al Ahly, ukizingatia wao ndio wawakilishi pekee kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika kutokea hapa Tanzania. Na juzi pia tumeona wamefanikiwa kuweka rekodi tofauti tofauti, ikiwemo pia ni klabu ya kwanza Tanzania kushinda mchezo wake wa kwanza ikiwa nchini Kongo. Manara amesema pia tumejiandaa kiakili na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna jambo lingine ila ushindi, ni kukaribia lengo letu la nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Haya ni maneno ya Haji Manara kwamba wamejiandaa kiakili na wanakwenda kwenye mchezo huu, hakuna jambo lingine zaidi ya ushindi bwana. Kwa hiyo ni ushindi tu, Haji Manara amesema hivyo. Lakini pia ameendelea kusisitiza na kuzungumza kwamba mechi ya mwisho tuliita War in Dar, lakini mechi ya jasho na damu ndani ya dakika 90, na sasa tunasema total war, point of no return. Hii sasa ni vita kamili ya ndani ya uwanja. Bana, slogan hizi za Manara zinafanya sana kazi. War in Dar ili make sense na walifanya kitu kikubwa sana baada ya kuichapa FC Platinum kutokea Zimbabwe bao 4, kama una kumbukumbu nzuri mwanamchezo. Sasa hii inaitwa total war, yani ile ni vita ya pamoja au vita ya ujumla. Kwa hiyo point of no return, hii sasa ni vita kamili ya ndani ya uwanja. Huu mpango mkakati ambao wameandaliwa Al Ahly huu ni hatari sana. Simba lazima ihakikishe kwamba inafanya kitu kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki kwa kile ambacho wamekizungumza kupitia msemaji wao Haji Manara. Lakini pia ameendelea kuzungumza na kusema kwamba malengo yetu ni makubwa, tunataka kuleta heshima kwa Afrika Mashariki, tunawakilisha zaidi ya watu milioni 150, wote hao wanategemea timu moja, Simba Sports Club. Tunaenda kutetea Simba Tanzania na Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo pia heshima ya Simba kwenye michuano hii mikubwa ni heshima pia ya Tanzania, ni heshima ya Afrika na Mashariki. Kwa hiyo hayo ni malengo ya Simba kuhakikisha kwamba ni heshima ya Waafrika Mashariki wote. CAF wametuambia wanaruhusu watu 30,000 pekee. Manara anaendelea kuzungumza na kusema kwamba kwa timu kubwa kama Simba Sports Club na Al Ahly kiingilio cha mzunguko ni 3,000. Ukibaki nyumbani na usimba wako ni wa mashaka sana. 15,000 VIP B, 30,000 VIP A. Viingilio hivi mwisho Jumatatu usiku, ikiingia Jumanne mzunguko utakuwa ni shilingi 5,000, VIP B 20,000 na VIP A 40,000. Kwa hiyo Manara pia ametaja viingilio vyote kwenye mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Amesema mzunguko 3,000. Sasa unakaaje nyumbani? Ukikaa nyumbani ina maana usimba wako wewe ni wa kushangilia tu kwenye mitandao ya kijamii alafu basi na kukaa kwenye kahawa. Buku tatu bwana, leo mapema kabisa Februari 19 jipatie tiketi yako bwana, uende ukaiwakilishe bwana. Hata mimi mwenyewe pia naiombea Simba kwa sababu ni wawakilishi ambao wanaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Ikishinda Simba imeshinda Tanzania, lakini pia imeshinda Afrika Mashariki kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika, CAF Champions League. Haji Manara amezungumza hayo machache kwenye press conference, lakini pia wewe kama mdau wa soka una comment gani juu ya mchezo huu ukizingatia kwamba Al Ahly hana rekodi nzuri pia kwenye uwanja wa Mkapa? Kwa hiyo huenda Simba ikanyakulia alama nyingine tatu muhimu. Mimi naitwa Idmula, make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. Mchezo ni Februari 23 siku ya Jumanne majira saa 10 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Temeke hapa hapa Dar es Salaam.